Mzigide wako ni kubwa kama cucumber.
Kai kai.
Cucumber nini?
Nishikie hii, nishikie hii.
Ah, bro, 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 ngoja kwanza.
Mzigide wako ni kubwa kama cucumber. Hebu tafadhali msipigane. Tafadhali kupigana sio nzuri.
Kuna vitu zingine usilete hapa.
Kupigana sio nzuri. Kupigana tafadhali, hiyo ndio sitaki kabisa.
Kwani muziki hizi kuwa tamu? Wewe shida yako ni kuelewa simple things.
Mziki 2 hours. By the way, nikikumbuka hiyo mzigide hata siwezi muacha. Juu nikimwacha ndapata wapi kama hiyo? Unajua na venye kuna kitu strong.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika na Johncena angekuwa amefika sehemu ambayo amefika. Leo niko ndani ya Johncena Silver TV, tunafanya mambo fulani amazing zaidi mazee. Leo na nimekuwa na kipita pita nikafanya loyalty test fulani na Aleko na mpenzi wake ambaye yuko hapa hapa, yuko hapa na sisi. Na sasa unajua kitu imenishangaza, huyu ameenda hivyo, sioni ameenda wapi. Aleko tumekaa naye kupiga story kwenye hapo nyuma ya kamera, mwenyewe amekasirika, amesema kamera ikatwe, nikabidi nikate. Mimi sasa nikafanya nikasemaje? Acha nikimbie, nimemuona ameingia njia fulani, nimpate huyu mwanamke, tupige story, atuambie ni kwa nini anamchiti Aleko. Ni aje?
Poa.
Hey, nimekukimbiza sana Mamilo.
Eh, sana.
Ndio ulikuwa unataka utaki kusimama hivi, lakini imebidi usimame mwisho wa siku.
Eh, nile nilikuwa nimekasirika.
So ni kitu gani kinafanya mnamchiti na niyo?
Kwa sababu hadi yeye ananicheat, that's why namcheat.
So okay, kama ulikuwa unajua anakuchiti, mbona usingemwambia nyuma ya kamera ama ile time mko naye pamoja unamwambia vitu kama hivyo?
Ukimwambia hataki kusikia, anakuambia ni wale nini wake. Eh.
Kwa nini hao?
Hao watu wake wa YouTube hao. Sasa ananidanganyanga hivyo.
Sasa wewe mwenyewe unamwanza kumdhalilisha kwa watu eti mzigide wake au kwa unafanya shosho yako ndo alifanya ikawa hivyo, mbona ukafanya hivyo kwenye ninio?
Maanake ananicheza, ananicheza. Kama angekuwa ananicheza, tungekuwa tu sawa, singesema kitu kama hiyo. Eh.
Sasa Mamilo, wewe sasa mzigide ulifanyaje mpaka ukawa uko strong? Maana alikuwa ufanye.
Nilienda kwa shosho yangu nikamwambia shosho yangu niko na boyfriend na a function. Sasa shosho yangu akaniambia, kuna dawa fulani hivi ukimpea ata function. Nikaenda na shosho yangu akanitafutia hiyo dawa, nikamwekea, akaanza kufunction. So after hapo alikuwa tu ameanza kuchange change. Ana function tu vizuri, lakini dakika kidogo nasikia ametoka nje na simu, oh, nini nini. Nikimuuliza ni nini, ananiambia ni beshte zangu wanaenda kushoot ndio ananipigia simu. Yeah.
So in short, yani shosho yako ndo alifanya kitu mzigide ukasimama.
Imagine, alafu ile umbwa inanifanyia hivyo. Eh.
Shosho yako ana nguvu kiasi gani hizo?
Shosho ni yule mtu anajua dawa za, anajua herbal. Eh, anazijua sana. So unacheki hii umbwa, mimi naisaidia na haioni. Inaona ni kama mimi ni fala.
Okay, so umesema mziki ndio ulifanya uka perform. First ulipojua ufanye, ulisikia vibaya ama ulichukuliaje hiyo story?
Obvious tu nilisikia vibaya. Eh, nikamuuliza ni nini, hakuniambia. That's why mimi mwenyewe nikachukua action, nikaenda kwa shosho yangu nikamwambia hivi na hivi. By the way, ni hata venye nilikuwa na yeye nikaona hiyo mzigide nikaa imelala lakini ni strong, yani ana mzigo, yani kitu
Mzigo mzito.
sana bana. Nikaona hai, nikiacha huyu jamaa na venye akona hii mzigo lazima nimsaidie. Sasa kumsaidia, jamani, mtu ana mzigo mzigo lakini hautumii vizuri, hataki kutumia na mimi, anatumia na watu wengi. Unajua unaweza mfanyia hiyo mzigide irudi venye ilikuwa.
So the only thing you want here ni akuwe na wewe peke yako, akuwe na ana mzigide ukwe wako peke yako, unakufinya peke yako.
Eh, inifinye peke yangu juu mimi ndo nimeisumbukana hadi ikafanya. Eh.
We. So mimi ni kitu gani ambacho labda unaweza nitaka niende niambie Aleko, because pia Aleko ni rafiki yangu wa karibu sana na pia hata tumekasirikiana, nilimwacha huko nikabidi nikukimbize. Ni kitu gani?
Wewe kitu unaweza mwambia, mwambie hivi. Si mimi ndo nimemsaidia. Sasa hiyo kitu iko tu ni yangu peke yangu. Eh, isikuwe na watu wengi, isikuwe na watu wengi tafadhali. Mimi peke yangu.
So bado unampenda?
Nampenda tena sana. Mpenda sana. Ukimwona mwambie nampenda.
So unampendea nini Mamilo tuseme, ama ni mzigide peke yake?
Mzigide na venye yako na body, unajua? Na body. Mtu ameweza by the way.
Ile time ulisikia anapiga mtu mwingine 2 hours.
Bana, alafu mimi ananipiganga dhati na nini nimemsaidia. Which means anaendanga huko alafu ndio arudi.
Hicho kitu akija kufurahisha sana.
Sana sana. Mwambie lakini nampenda, lakini hiyo kitu amefanya si poa.
Okay, so kutoka hapa labda mnaweza mtafutana, mpatane, mpige story, angalau wewe mwenyewe pia umjaribu kumuelezea, umwambie okay, kitu ambacho unafanya sio kizuri, hebu njoo tuketi chini mzungumzie kuhusu hili jambo.
Baadaye akikul. Akikul.
Lakini pia ulikuwa na hasira sana.
Lakini yangu imeisha, imeisha. By the way, nikikumbuka hiyo mzigide, hata siwezi muacha. Juu nikimuacha ndapata wapi kama hiyo? Unajua na venye kuna kitu strong. So acha tu ni cool, nimtafute tuongee. Kama anisamee hiyo story iishe, nitamsamea pia.
Okay, mimi sasa sina mengi ya kusema because pia unajua kujieleza, tumejieleza. The only thing we wanted to know, wewe mwenyewe nikuulize kwanza kabla hujamalizia hii statement. Trado, mambo wewe na Trado yataisha ama ni aje? Because niona kabisa mlikuwa mnaambiana, oh, inafaa tukulane sijui vitu gani.
Tunaweza achana labda yeye pia akiacha ule msichana.
Nikuulize, ushaikula mzigo wa Trado?
Sijawahi, lakini nilikuwa napanga kitu kama hiyo.
Are you sure?
Juu alikuwa anakuja 30 minutes. Unaona 30 minutes yako sawa, mimi siko sawa.
We, sawa bana. Anyway, sasa mimi nitawatafuta tena wakati mwingine. Enda tu mketi chini mkongeleshane. Mimi Aleko mwenyewe nitampigia simu nimwambie. Aleko pia anasema wewe ni mtu ambaye anakupenda sana. Na sasa kitu imemkasirisha, amekuintroduce mpaka kwa mama yake nyumbani. Sasa ndio hivyo aibu imemuingia, anashindwa tena kwenda kuambia mama yake inakuwaje mmeachana. Kwani hicho kitu hakikuumi wewe?
Kinaniuma, kinaniuma. Lakini nitamwomba msamaha.
Okay, so anyways, acha tu iishie hapa. Alafu mimi utanipa namba yako nichukue, niende niketi chini nifikirie vile inakuwa, tuende tuongee. Pia wewe nitakupigia simu tuongee mambo na kina Trado, achana nayo, huyo jamaa anaitwa Trado, yeye pia tutaongeleshana tuone itakuwaje, alafu iishi hapo sawa.
Sawa.
Haya, ukimpata ombana msamaha vizuri, keti chini, unaelewa? Keti chini, usiache mzigida wako vile umesema ni mtamu, usiuache hivyo hivyo.
Kai, siwezi acha hiyo. Kai. Heri hadi kifo.
Okay, fine. Maze. Jamani, kumbe mzigide jamaa na mzigide. Jamaa na mzigide. Amesema hawezi muacha mzigide, mzigide strong. Anyways, mimi nitafuatilia tu nione kama mzigide bado na ukula ama ndio hivyo bado sasa mambo sio mambo, waliachana. Lakini I'm very sure vile demo ameongea kweli. Mzigide ana upendo mzigide. Anyways, acha nitatafuta Aleko na mtafute mwanadada niwaketishe chini tupige story tuone kama ile time ambayo wame cool down tuone inakuwaje because we mzigide anaupenda mzigide. Bye bye, till next time.